Mama he, baba he, mwambie yule wangu naye atange vile na milele na milele. Wanambia mimi niache rumba na mimi sijazoea, sitoweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Cha udele mpenzi, haya usemayo kama ni maradhi.
Mwanangu, naomba unisaidie chakula, njaa inaniuma sana.
Umenitaje leo? Mwanao. Unataka nikusaidie chakula, njaa inakuuma, si ndio? Umesahau wewe ndio ulisema kwenye msiba wako nisikulilie kwa sababu nimekuua mimi mwenyewe. Kumlilia mtu ni kumuonea huruma. Na mtu akiwa na njaa ukamsaidia, maana yake kwamba umemuonea huruma. Sasa mimi hapo nawezaje kukupa chakula?
Mwanangu, nateseka, njaa inaniuma mno mwanangu.
Mama, wewe tayari ni msukule na tayari nimekwisha kutoa kafara. Sawa eh? Unatakiwa upumzike. Mbona unapenda kusumbua binadamu wewe? Eh?
Mwanangu, kumbuka nikulea kwa shida sana mwanangu.
Ah. Ulinilea kwa shida? Nilikutuma unizae? Nilikutuma unitunge mimba kwenye tumbo lako? Mimi nilikutuma unilee au ni kilanga chako? Eh? Sikiliza nikwambie we mama. Sawa eh? Usinipelekeshe. Usifanye nini? Usinipelekeshe. Mimi siwezi kufa maskini ikiwa mtu hakuweza kumtoa kafara nikapata utajiri ni naye. Umenielewa vizuri? Na sio wewe tu. Hata marehemu baba angekuwepo duniani vile vile ningemtoa kafara. Mimi siwezi kukubali kuishi kimaskini kama jinsi wewe ulivyonilea katika familia ya kimaskini. Tena nisikilize vizuri, usinisumbue. Usinisumbue na unikome.
Naomba hata sukari mwanangu nilambe.
Unaomba hata sukari ulambe. Haya, ngoja nikusaidie mama Tunu. Mwanao Tunu, nimekuonea huruma na ninaamua kukusaidia angalau kiwango kidogo cha sukari. Hii si inaweza ikakutosheleza? Eh? Haya, funua mdomo. Funua mdomo nikupe sukari ulambe. Ramba, unafumba macho ya nini? Wewe umesema njaa inakuuma na unataka sukari. Shika sukari ulambe. Unataka kunisumbua mimi? Toka! Potea!
Tulia, tulia. Tulia kama moja tu wewe. Wewe tulia wewe. Nitakutoboa.
Niache.
Nitakutoa. Wewe hizo kelele ndo sipendi mimi.
Niache.
Hizo kelele ndo sizipendi mimi. Tulia. Nitakupasua pasua, nitakutoboa. Tulia. Niambie kuna nini kwenye hiyo pochi?
Kuna hela za watu kakaangu, hela za watu za mchezo kakaangu, kuna hela za watu.
Haya tulia, tulia, tulia. Hizo ya kazi zitaki.
Hela za watu za mchezo.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza, nitakutoboa. Wewe. Nitaishangaza dunia na nitaishangaza Tanzania kwa taarifa habari itakavyokuwa ya ajabu kwako, maana nitakutoboa toboa, hakuna mtu atakayeacha kushangaa. Haya, toa hiyo hela. Lete mkoba. Lete, lete mwenyewe. Lete kimya kimya.
Kakaangu, kuna hela za watu humu.
Wewe tulia wewe. Unanijua mimi?
Kaka, kuna hela za
Tulia. Wewe dada, mimi naitwa Ngisi, mtaalamu wa kukaa na kuweza, nitakupasua. Haya, sikiliza. Sitaki kelele. Sitaki zogo, sitaki ngendembo. Umenielewa eh? So natujua wananchi wa serikali ndo sisi. Wananchi wa serikali ndo sisi. Haya, taratibu.
ndo nyinyi.
Nimesemaje? Sitaki kelele.
Taratibu.
Kimya kimya, sawa? Kimya kimya. Sawa. Haya, tafuta mtoto wewe. Afu kudadeki na kujua wewe, afu wewe mtoto wewe. Haya, taratibu. Ah, pita pita pita, tembea tembea tembea.
Tembea huko. Mwizi!
Wewe shangazi yako.
Mwizi!
Wifi, unajua siku hizi nakuona kama uko sawa.
Kivipi?
Yaani naona kuna mabadiliko makubwa sana nikikuangalia wewe, nikimwangalia kakaangu. Yaani kama kuna kitu kipo katikati yake.
Hilo ondoa shaka kabisa wifi yangu. Sisi kwetu kila kitu kiko sawa.
Usinifiche wifi, maana hawa ni wanaume hawa, na waelewa. Au wameanza kiusaliti usaliti.
Yaani wifi yangu, kiukweli mimi najivunia na mwanaume mwaminifu sana. Japo anasema kwamba tusiwaamini kupita kiasi, ila mimi wa kwangu namuamini.
Unajua yule ni kakaangu na naweza kuongea naye chochote kile. Kwa hiyo kama kuna lolote usisite kuniambia. Naweza nikaongea naye na nikamwambia ukweli, ukawa na amani wifi yangu. Sio unakaa kama hivyo, umepooza, umebadilika mno.
Mimi niko sawa. Na hata yeye kaka yako pia yuko sawa vile vile.
Basi kama uko sawa hamna shida, tucheze karata.
Au utanifunga sana mimi sitaki.
Wewe njoo nikufundishe.
Hapana.
Haya, ngoja niendelee.
Wewe Hadija Moto,
Wewe unasemaje?
muda wote chooni unafanya nini na wewe?
Naosha vyombo. Unastiri wao hapo nisugue masufuria.
Hadija, acha kujichetua basi.
Najichetua.
Jamani, yeye ndio choamua kunijibu iko. Kalogwe na nani huyu mtoto? Hayo matatizo mengine.
Nani huyu?
Mjomba wake Ngedere wa kwanza kuzaliwa. Hadija.
Lakini mama, mbona unagumu? Wewe niache mie.
Hadija eh. Kama vipi katiza afu baadaye utarudi tena.
Subiri kidogo.
Kwa hapa unione kama mimi nimekaa namsubiria yeye au sio? Hadija,
Wewe mama moto mkelele wewe.
Yaani mimi nakushangaga unavyopangaga hukumu kama kwako hapa. Yaani hukumu hizo hata Israeli hafanyi. Tizame kwanza.
Hizo tena.
Hadija, ndio umeamua kunifanyia hivyo?
Kitu gani? Wewe ulitakaje?
Hadija. Hadija, jua kabisa hakuna rafiki mzuri ndugu akawa mbaya.
Jamani. Yaani nikosa kumpenda wifi yangu, kipenzi changu, roho yangu, unataka nimpende nani?
Hivi unavyojua ukweli kuna sifa.
Wewe si unipendi. Hiyo sasa utajua wewe.
Hadija, niletee kiberiti mshikaji wangu. Unajua siwezi kushusha mizigo bila.
Wala usijali. Leo kwetu. Leo kwetu.
Yaani katika usichokijua mwanangu, ukweli hakuna sifa, labda uwe marehemu. Hakuna ndugu mbaya, rafiki akawa mzuri. Kenda kungu ya jamani. Yaani kaniacha mimi nimesimama hapa na nimebanwa, kamuingiza utoboi wake.
Wizo. Wizo wake. Hiki hapa hivi. Kitu gani?
Na hana cha utoboi wote. Uoga kutongozwa tu. Wakogereba analia kama nini hapa?
Unasemaje?
Mwoga kutongozwa haya nini kwani?
Mimi nakusikiliza.
Wewe unapendaga kweli mambo ya kupigana pigana.
Unasema
Huu sijui ukoje.
ukoje nini?
Ah. Nipishe basi na mimi niende chooni. Ah. Tazame kwanza. Chweka na safula ya bisi.
Sasa tunaingia wote huko.
Lakini nini we mtoto? We Hadija, njoo mtoe mtu wako bwana.
Pambana na hali yako.
Ah. Sijui ukoje huyu. Ah, hebu sogea bwana. Si unaona? We Hadija, hebu njoo mtoe bwana.
Pambana na hali yako.
Muone kwanza.
Shoga yangu, hebu niambie vipi maendeleo yako sasa, unayaonaje?
Mi maendeleo yangu ni mabaya sana. Yaani hali inazidi kuwa mbaya kama unavyoniona. Nadhani hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona tayari nimekwishamtoa mamangu kafara, lakini bado ninaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hakuna maendeleo yoyote yale. Kwani nyinyi wenzangu mlichukua muda gani kufanikiwa?
Lakini sasa na wewe Tunu, si ungerudi tena kwa babu? Eh?
Kwa hiyo ukiniangalia mimi unahisi sina akili eh? Huyo mtaalamu wenu tayari nimekwisha rudi na hakuna maendeleo yoyote. Alinipatia dawa zake nyingine, akanipa na masharti na nikafanya kama alivyosema, lakini sioni mabadiliko. Yaani mabadiliko ya mwanzo na ya sasa hivi ni kwamba tu marehemu mama mwanzo alikuwa ananitokea, ananipa vitisho vya kuniogopesha, lakini sasa hivi amekuwa tu ni mpole.
Mimi na wasiwasi wewe utakuwa umekosea tu masharti. Kwa nini aendelee kukutokea na wakati dawa umepewa za kumsahau? Eh?
Jamani, kwa hiyo hilo swali la kwa nini anaendelea kunitokea unaniuliza mimi tena, badala mimi nikuulize wewe, angalau nipate idea, kwa sababu wewe mwenzangu ushirikina umebobea.
Kwa hiyo hayo ndio una maneno ya kuniambia mimi. Sikiza nikwambie, mimi cha kufanya nachoona turudi tena. Tena turudi tukiwa wote. Haiwezekani sisi tukae vizuri, yani sisi tufanikiwe, mambo yetu yaende, alafu wewe mambo yako yasiende. Tunu, sio kweli. Ndio maana wasiwasi na wewe. Sijui unanielewa?
Nitarudi mwenyewe kwa wakati wangu.
Unaona mambo yako? Unaenda kule unapewa dawa, unakuja unasahau, alafu unakuja unalalamika wenzangu mnaendelea, mimi siendelee. Kumbe ni wewe unaenda kukosea masharti.
Kwa hiyo nikienda na wewe nitapewa dawa ambazo zitaweza kunifanya nifanikiwe, ila nikienda mimi peke yangu nitapewa dawa ambazo siwezi kufanikiwa, si ndio?
Eh.
Eh?
Sijamaanisha hivyo mimi. Yaani nimemaanisha kwamba unaweza ukapewa dawa pale na mimi nikiwepo, masharti yake mimi nikakusaidia kukukumbusha wewe Tunu. Tunu msahaulifu wewe. Yaani unapewa fanya hili fanya hivi, unaacha kufanya hivi unaenda kufanya vile. Tunu nakujua, mimi nakujua. Sijui umenielewa Tunu? Mimi sipendi hivyo ulivyo.
Mama, mtoto wako ambaye hajachanga leo agusi. Na akigusa hapa mama tutagombana. Mimi na nakwambia kabisa.
Kwanza nikwambie kitu Aziza.
Ah, mambo maresh, mambo maresh mamoto.
Bibi vipi?
Angalia tu jamani.
Unachokifanya kuangalia nini?
Kwani kuna shughuli hapa?
Kwani wewe familia yangu hujui ilivyo? Kwani vipi bada?
Kuna shughuli au?
Umetumwa?
Hamna shoga yangu.
Tuwe na shughuli, kwani wewe familia yangu mimi hujui? Magereza yote matatu yako hapa. Ukonga, Keko, Segerea yote iko hapa. Kilichokushangaza ni bibi vipi?
Ah, jamani nakaa wapi? Maana kote
Kaa pale chini.
mnavyonifanya.
Bibi vipi?
Utanibana vidole.
Hiyo njaa uliokuwa nayo kibanganazi.
Jamani, huyu naye vipi huyu? Jamani, huyu msungu asokuwa na mkole.
Hawachezwagi kwao hawa.
Mkole nao dada.
Yaani umetoka na ulikotoka huko kulipo kutufungulia masufuria.
Hawachezwi kwao hawa.
Mkole nao.
Anacheza anajiendekeza tu.
Muone. Wewe unamuelewa kweli?
Kwanza sheria za mundani unazijua? Wewe kwanza wewe ni moto.
Latifa baridi.
Kwa hiyo wewe baridi sasa nisikilize. Humu ndani anakula aliyetia mkono alochangia.
Umndani mpaka mchangishe.
Ah, ndo kwa ujue sasa ndo ujue. Toa ule kama unaweza.
Basi pakweni mkae mle.
Huyu mamoto vipi huyu jamani, huyu rafiki yako huyu? Huyu dada huyu wa wapi huyu jamani huyu? Ah, we dada we koma wewe. Ah, unataka kututia usda saa hizi hapo na chungu letu kama umetumwa.
Yaani ananiuzi na mikono yake kama vijiko. Yaani ananikera kweli.
Nisamehe.
Haya.
Lakini ushaiva. Shoga yangu utakatwa kiganja. Wewe rudisha tu huo mkono.
Ndugu yangu. Samahani. Mimi kwenye mambo ya hela mwezio, sisikiagi la mwazini wala la mnadi swala. Ninachotaka mimi hela yangu. Tuongee maongezi yote tumalize. Ukimaliza nipe hela yangu.
Shoga yangu sikia nikwambie, lako litimia mamoto. Lako litimia vizuri tu, lakini imetoka huko vijana ambao wanashindwa kufanya kazi mjini hapa. Kanikuwa tu kipochi chenye shoga yangu. Hela yote imeenda na maji na hata simu sina hapa nilipo.
Kwa hiyo unaniambiaje sasa? Nakuuliza usinitolee macho, unaniambiaje?
Ila haina shida. Natoa jina huyu, huyu anayefuata. Kwa sasa hivi sina hata 100. Huyu anayefuata nitakupokelesha wewe.
Na huyo mtu mwingine?
Wewe si mradi ulipwe au unataka kujua naifuatia?
Swala kupakua ile alikuhusu. Kwani ndio kilichokuleta?
Litakutoa kibiongo atakulipeleka wapi?
Kwani umetumwa?
Yatumwa.
Ila ndio ulichojia.
Mimi nimekaa tu basi, nimekaa tu hapa.
Wewe umekuja kuleta hela, umekuja kula.
Haina shida. Hata hela yenyewe sana nayo ya kukupa shoga yangu.
Sasa wenzio hapa hatuna noma. Noma kwetu si kafa muda mrefu kabakia poa tu. Si tunakula hapa na wewe tunakutizama hapo.
Haya, kweli ni jamani.
Tusalimie Kigoma eh.
Haya.
Kiulizwa ambie jina lake Cinderella.
Kwa kweli. Haya marafiki zako wengine unawatoaga wapi Mamoto? Mtu mroho utafikiri kitu gani?
Kijumbe yule.
Kijumbe gani?
Kijumbe wa mchezo.
Kijumbe ana njaa utafikiri kitu gani? Ametoka na alikotoka huko kaenda kaparamia maji. Sisi wenyewe vitutoshi hapa.
Wifi yake shoga yangu.
Karibu, kumbe umekuja.
Nimekuja muda sana, nimekuangalia angalia huko hata sijakuona. Kumbe uko huko.
Nipo huku naandaa kidogo tuishi.
Kwa kweli naona mambo mazuri mazuri. Nilikuwa napiga story kidogo na shoga yangu maana yuko ana stress balaa.
Karibu. Kiukweli yani hayuko sawa. Yani mpaka ameamua kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Vitu vya ajabu ajabu. Yaani kivipi yani? Sijakuelewa.
Juzi hapo nimemkuta hapo, sijui ndo anashika script, sijui ndo anaigiza, sijui ndo nini. Mimi mwenyewe kaniambia kajiungana sana. Kwa hiyo ndo nimemkuta hapo anaongea tu vitu ambavyo havieleweki.
Hebu kwanza. Kwa hiyo sasa yaani vitu gani ambavyo umemsikia alikuwa akiongea kwanza?
Mara alikuwa anasema sijui niache na maisha yangu, sijui mara nimekuwa mwenyewe, mara sijui nisamee mama. Yaani sikumuelewa, lakini anaonekana anajua sana kuigiza. Yaani kajitahidi, kafanya vizuri, sini yake nzuri, sema kapewa husika mgumu sana.
Huu mwaka mpaka uishe. Tutasikia mengi na tutaona mengi.
Unamaanisha nini?
Eh? Namaanisha nini kuhusu nini jamani? Haya mambo mengine ni ya kifamilia. Jamani, mambo ni ya kifamilia uelewi? Na huu mwaka tutasikia mengi kama sio kuyaona.
Mbona mna kitu?
Kama nimevimba hivi.
Mavimba wapi sioni mchuchu? Eh? Kwa hapa? Hapa. Hapa mke wangu hakuna ng'ong'onzo wala hakuna ngendembwe hapa. Mbona fresh tu au wasiwasi wako tu? Utakuwa wasiwasi wako baby. Haya, nisikilize mke wangu, nisikilize. Mimi nimepiga mchongo. Na kukuhakikishia kwamba michongo inaenda summertime inakuwa baridi. Mzigo huu hapa, nataka ufanye mambo yako, utulie mke wangu. So tena ile namna gani vipi? Unakula buyu.
Subiri. Wewe hujampa Hadija wewe? Hujampa Hadija?
Hadi mimi nimempa ni huu mchongo, mimi nimepiga leo ujue. Nimepiga pap. Na nilichokikuta ndio hiki nimekupa wewe mke wangu. Nimpa Hadija wewe nini? Sasa Hadija anahusika nini? Eh? Mama mtu. Ndio maana mimi nakwambia mke wangu, mimi nakwambia nakupenda wewe, nisikilizie mimi mke wangu, mimi hamna kitu.
Nisikilize, umenielewa? Habari kama hizo mimi sitaki hata kuzisikia.
Wewe usinipandishie sauti wewe.
So nisikupandishie sauti, vipi ndo nini?
Wewe vipi wewe? Sasa mimi sinakuelekeza, mimi sinakuelekeza wewe.
Vipi wewe? Umwelekeze nani?
Wewe usiambiwe. Wewe unachukuliaje?
Sitaki michongo kama hiyo.
Sasa nimekupanga.
Nye vidunyalo vipi?
Wewe vipi?
Eh?
Mimi namuelekeza huyu hapa anaanza kuwa mkali. Wewe sinakuelekeza tu vitu vidogo, sasa ungenisikiliza mchongo wangu ujue kama naongelea nini rafiki yangu. Mama kavu kweli huyu mdogo wangu. Mimi nataka nimuelekeze mazingira anaanza kunijia juu. Hata sijampa mchongo wenyewe ananijia juu. Sasa ndo nini? Muelekeze huyu mtoto mdogo huyu.
Sio niliojia hiyo.
Sawa bi mkubwa.
Angalia simu yangu mwanangu. Sipigiwi, sipokei. Haingii, haitoki. Sasa sijajua shida nini.
Ah, hii itakuwa labda na mambo ya configuration. Alafu nani wewe nani bad boys unajua hii. Si unajua hii hapa na nini? Au bi mkubwa? Hii wewe tuachie sisi tutairekebisha. Mimi nitairekebisha naangalia kwa sababu hapa mambo ya nani configuration naona kama itakuwa nani katika mfumo. Nitaiweka fresh, hamna noma.
Haya.
Eh, haina noma bi mkubwa.
Vipi leo bad boy ana nini?
Ah, kuna vitu fulani kama kajichanganya, si unajua?
Eh? Kanyotogwa leo?
Kajikoroga tu bi mkubwa.
Ah, kutongozwa wana shida wewe.
Ungejitahidi na wewe siku moja umtafutie mtu huyu.
Hawa wanakuwaga wajiita wagumu.
Labda ana shauri yako.
Wagumu wa mama wewe.
Hai bwana, fanya hivyo ndugu yangu.
Haina shida vikubwa.
Hai.
Bwana, hii ilikuwa ng'anya hii wife. Nani bad boy? Ilikuwa ng'anya hii, ilikuwa tunaisha hii. Sema nini? Umecheza kama Pele mke wangu. Yaani wewe piga bonge la karakta moja umenibadilikia ghafla. Awe mkali wewe. Sababu mimi mkubwa simu yake naweza tuka. Sasa umeona? Simu yenyewe ni hapa tu kaika kindege, si umeona? Ubi mkubwa shule hamna kabisa huyo. Si umeona vitu vyake vya hapa vyote viko fresh kwenye mambo ya mafaili ya picha haya hapo. Oya. Badi. Hizi video ya nini? Wewe dada mimi namjua huyu. Huyu dada mimi namjua. Nisikilize.
Unamjua?
Namjua vizuri, nisikilize bad boy. Hii hela hii. Si umeona anafanya mambo ya kishirikina? Na kukuonyesha kama hii hela. Ngoja niitume kwanza kwenye simu yangu ili.
Una bando sasa.
Itakuja tu, ngoja nijifuadie chapu. Sikiliza. Walete kati. Hii hela. Yes. Sasa sikiliza. Mama mtu. Wewe nisikilize, nige 10,000 mimi nikachukue bando, alafu chapu ili nikuelekeze kwamba unakuwaje huu mchongo.
Baby nikikumisi.
Naijua hiyo.
Naenda kununulia nakupa.
Ila huu mchongo huu nitaruka nao, alafu nitaruka nao kinyamwezi, alafu maisha naona kama yako hapa haya.
Majuto, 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 majuto.